Hivi tutakuwa tunawaza zaidi tija, na tukisema tija tutakuwa tunafikiria kuwa na uzalishaji mkubwa ili uweze kupata tani nyingi. Lakini mimi kwa sababu nimekulia kwenye mihogo, na leo nina furaha kuwaambia mimi pia ni mkulima wa mihogo, na nilikuwa namuonyesha ushahidi hapa mkurugenzi wa TanTrade kwamba asije akaona mimi nimekuja kuja bila kujua kinachoendelea. Mimi ni mkulima wa mihogo, mheshimiwa, mkulima mzuri sana. Sasa nina maoni yangu binafsi kuhusiana na mihogo. Sisi kule nyumbani tulikuwa na mihogo fulani, haiwi mikubwa sana, haizalishwi kwa kiwango kikubwa sana, ilikuwa tunaita gomela, lakini ni mihogo mitamu sana sana sana, ambayo pamoja na kupata hizi breeds mbalimbali haijawahi kupotea. Ni mihogo ambayo inakuwa laini, mihogo ambayo yani hata kutafuna utapenda. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba kuna mihogo mingine yawezekana usipate yani volume kubwa, lakini kutokana na hivyo visababu vyake vingine vingine ikaweza kuuzwa kwa bei kubwa sana kuliko hata huo mzigo ulionao. Kwa hiyo niwaombe watafiti kuendelea kufuatilia zile mbegu asilia ili na zenyewe ziendelezwe kwa aina yake, tusizipoteze zile mbegu. Lakini wakati huo huo tufanye utafiti kwa hizi mbegu ambazo pengine zinahitajika kwa matumizi mengine mengine kwa volume kubwa zaidi. Kwa hiyo tutaweza kuuza mihogo ya kutafuna, mihogo ya kuchemsha, mihogo kwa ajili ya ugali na kadhalika.